Leo mtu anakuambia amefariki. Leo unashangaa, kumbe nilikwenda kumpa mkono wa mwisho. Mungu atupe imani, kwa sababu sisi wote ni waja wake, amtakaye anamchukua, lakini kwa sababu kifo hakizoeleki, ndio maana simanzi hii tunayo. Kazi kubwa ni kuwaombea wenzetu katika kipindi kigumu hiki, wawe na subira. Ni kipindi kigumu sana kwa wazazi, lakini kwa wote wanaomtegemea Halima, lakini kwa mumewe, lakini kwa familia yake. Kwa hiyo leo nikaona niwasalimu kwa sababu nisingeondoka hapa bila Halima kunisikiliza kwamba jana nilikuwa namshika mkono, leo siwezi kumshika mkono. Lakini nimefurahi kwa sababu nimemshika mkono, nimefurahi kwamba kumbe nilikuwa naagana naye. Nikamshika bega la kulia, nikamwambia tutaonana. Na nikamwambia mimi nikifa nitazikwa Kinondoni, makaburi ya Kinondoni. Nikamwambia na wale waliopo pale wanamlea. Nikamwambia mimi nikifa mkisikia nimeanguka nimewa kifo tutatembea nacho. Nazikwa makaburi ya Kinondoni Dar es Salaam, wala mtapata shida, mnapanda daladala tu na bajaji mnakuja Kinondoni. Sasa Halima ameondoka, nimebaki mimi. Labda na mimi nikiondoka hapa naomba mje wote kama mlivyokuja hivi. Ala, kumbe yule alikuja kuzungumza kwenye msiba wa Halima, kumbe naye anaondoka. Kwa hiyo hapa nimekuja kujitangazia vile vile kuongeza idadi ya watakaonisindikiza.